Sasa Mr. Deo, nataka kujua nyie hizi mnavyofanya sasa hizi operations zenu mnakuwa mnafanyaje?
Yes.
Ni weekly, ni every year, ni every month?
Kama nilivyokueleza kwamba toka awali kwamba kuna program ambayo tunafanya weekly na program ambayo tunafanya monthly na program ambayo tunafanya monthly na nyingine tunazifanya kwa mwaka mmoja. Kwa na hiyo ambayo nileta leo ni ambayo tunafanya kwa mwaka mmoja ambayo ni World Sales Conference. Ni mkutano mkubwa wa dunia wa mauzo ambao unafanyika hapa Tanzania kwa mara ya tatu.
Okay, that's big.
Tanzania. Yes.
Na nani anakuwa anahudhuria labda kwa ajili ya kuongea na watu?
Na mtu ambaye anakuwa ndo main speaker siku hiyo ni Victor Antonio. Victor Antonio kwa sasa hivi duniani, yeye ndo speaker namba 1 duniani kwenye upande
Mambo ya sales
wa sales. Na ukiangalia tumefanya kazi na speakers wengi wa mauzo wakubwa duniani, lakini kwa sasa hivi mtu ambaye ana trend namba 1 duniani ni Victor Antonio. Na pia mwaka huu ni mwaka ambao kwamba tutakuja kwamba kuna mabadiliko makubwa sana compare na miaka mingine. Na pia kuna mambo makubwa ambayo tutafanya ambayo compare na miaka ambayo ishawahi kutokeaga katika historia ya Mikono Speakers kwenye bara la Afrika, kwenye nchi zaidi ya 5 ambayo tumeshafanya program. Mabadiliko hayo ni kwamba mwaka huu tutakuwa na, apart from sales people ambao watafundisha kwenye management issues, tutakuwa na wale ambao watafundisha technical technology, namna ya kutumia technology, namna ya kutumia teknolojia kwamba kuweza kuongeza mauzo. Kwa hiyo tutakuwa na technician ambao wao professionally wamebobea kwenye kuweza kwamba kuwasaidia watu kuongeza mauzo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hakutakuwa na sehemu ambapo kwamba kutakuwa na sema kuna kimemiss kitu. Kila kitu kipo planned, kila kitu kipo jinsi kinavyotakiwa kiwepo. Na program ya mwaka huu kwamba ni program ambayo kwamba imelenga kuweza kutengeneza makampuni ambayo yatakuwa yana long last, tunasema ya long lasting brands.
brand.
Kwamba brands, kama unatafuta kwamba kuja kutengeneza brand yako kwamba iweze kudumu kwa muda mrefu, these are tools ambazo tutakuja kuwapatia watu. Kama unataka kwamba kutengeneza Millard Ayo ika long last for 400 years to come, these are tools ambazo zinakuja kutolewa.
Okay. Watu wanapata.
Yes, kama unataka kutengeneza kampuni yako ya mambo ya uzalishaji, these are tools ambazo tunazitoa pale siku hiyo. Kwenye huu mkutano kwamba ndio maana umefanyika mwaka huu. Umefanyika mwaka huu kwa ajili ya kusaidia makampuni ambayo mengi yamekuwa yamekata tamaa. Mengi yamekuwa yanalalamika kwamba hamna hela, hamna hela. Kila mtu anaeneza hamna hela, hamna hela. Siri kubwa kipindi cha economic recession kama kipindi kile cha mwaka 1933, 35, 36, baada ya vita ya kwanza ya dunia.
Ya kwanza.
Kipindi kile ndio kipindi ambacho cha kuweza kutengeneza kampuni kubwa, na zile 500 Fortune company za Amerika na duniani ndio zilitengenezwa pale, kubwa kama IBM na nyingine nyingi zilitengenezwa kipindi kile cha economic recession.
Kipindi kile.
Kwa nini? Na kwa nini kipindi kama hiki ndio kipindi ambacho kitamu kuliko kipindi chochote? Ni sababu moja, kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba hamna hela. Watu wengi wanafikiria kwamba uchumi umedorora, hamna mtu ambaye yupo willing kuspend. Lakini wewe ukaweka attention yako kwamba kuna hela, na pia unabaki wewe peke yako. Kwa hiyo competitor wote wanakuwa attention yako kwamba hamna hela, hamna hela. Kwa hiyo unabaki peke yako. Kwa hiyo mtelezo wake unakuwa ni rahisi na kutengeneza makampuni ambayo yenye kutengeneza mabilioni mengi. Na kihistoria mkutano wetu wa World Sales Conference, ule wa mara ya mwisho tu ambao ulifanyika 2015 Tanzania, ni mkutano ambao kwamba hii leo tunavyozungumza hivi makampuni yalikuwa yanatengeneza milioni 200, 300 kwa mwaka, lakini sasa hivi yanatengeneza billions ya hela kwa mwaka kwa sababu ya kupitia tu program zetu za mwaka jana. Kuna mheshimiwa mmoja alikuwa anatuambia kwamba Deo, you guys, yeye ananunuaga tiketi mtu wa kwanza kabisa akisikia kuna mkutano wa World Sales Conference, anaitwa Mr. Yasin. Sasa you guys, kwamba you're doing a great job. Program zenu zimesaidia sana mimi kupiga hatua katika maisha yangu. Kupiga hatua, nimefungua magorofa kila mkoa, nauza product mbalimbali ambazo anaziuza yeye.
Apparent.
Ana kampuni yake ambayo anauza product fulani. Kwa hiyo at the end of the day amepiga hatua kweli kweli.
Baada ya kuhudhuria tu mkutano wetu imempa speed, imempa namna ambayo kuona uchochoro. Na kiukweli kabisa Tanzania ukiwa na sales skills kiasi kidogo tu, kiasi kidogo tu Asteria, yani wewe utakuwa ni mjanja sana katika hii soko, kwa sababu wengi hawajui. Wengi wewe unakuwa ni katika wale ambao werevu wachache kwa hapa Tanzania, kwa sababu kuna uhaba wa sales skills kwenye market.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa ni mzuri na ukawa ni bora, utakuwa bilionea rahisi. Na asilimia kubwa ya mabilionea duniani wanatokea kwenye sales career, kwa sababu wale ndo unakuta kwamba wanakutana na wateja, wana understand what client issues, wana understand whatever, na pia wanakuwa na zile passion inakuwa ni kubwa na spirit zao zinakuwa ni kubwa za kushinda muda wote. Kwa hiyo chukua mfano kwamba wewe ni mfanyakazi somewhere as a sales manager. Chukua mfano kwamba wewe ni general manager au managing director kwenye kampuni fulani umeajiriwa, kwamba na unataka kujenga future yako ya baadaye, kwamba jiequip wewe mwenyewe na sales skills, hautojuta kwa baadaye na kwa sasa hivi, kwa bosi wako ambao unafanya kazi sasa hivi na baadaye, kwa sababu hizi ni skills ambazo zina long last. Mimi nilivyoweza kuwa train kuwa sales, kuwa one of the best sales manager by that time, hauwezi kuamini Asteria, mauzo yangu yanaweza kuongezeka kapanda juu kwa kasi kubwa sana, kwa sababu nilikuwa naona uchochoro wa kupita, nilikuwa naona namna ku nini, nilikuwa tayari nishakuwa sales master. Kwa hiyo at the end of the day ilikuwa uchochoro wa kupita, ulikuwa napita tu. Kuna pia the market here is not tough, kwa sababu market hapa wengi ukiongea nao in the way kwamba sales person anavyotakiwa afanye tu ile basic, so ile in advance, lakini kwamba ile basic tu, yani kuna uchochoro mkubwa wa kutengeneza hela na watu watakupenda sana.
Sio yeah.
Mi watu wengi, makampuni mengi yananipenda kwa sababu ya nini? Kwamba najua kuuza vizuri. Kwa hata pia nikienda kuuza kwao wanajifunza kitu kwamba aha, kumbe na mimi natakuwa na baadaye wanafanya biashara na mimi at the end of the day, kwa sababu kuna gap kubwa. Kuna gap kwa sababu sales people wengi is not, they are not sales manager au general managers wengi, they are not general managers. Most of them probably ni they play role ya kwa general damager au sales damager, because utakuta unaenda kwenye kampuni, mfano kuna kampuni kadhaa nimetembelea nyingi sana Tanzania, unakuta ni sales manager, lakini at the end of the day ndo ana kill the sales process nzima. Ana follow up na wateja, ana ile connection na mteja, aende kwa wateja, atengeze ile bond na wateja, ana ile anatumia sales people wake au sales officer wake ambao upo chini yake, kwa nendeni kapigeni simu si nini, yeye yupo ofisini tu anaangalia tu kompyuta tu, anacheza na kompyuta, anacheza si na YouTube, anacheza si na whatever, timu yake inahangaika mtaani huko kwenda kukimbizana na wateja. At the end of the day kwamba anahisi timu yake italeta matokeo, lakini unakuta hamna chochote. Lakini at the end of the day ukimuuliza kwamba meeting ngapi ambazo mkutana nazo na wateja for cup of coffee at least, au labda zile general meeting, utakuta hamna, na ameagiza timu yake iende. Yeye kakaa tu kama boss. At the end of the day unakuta hajafanya chochote, nothing. Umeona? Alafu pia kila process ambayo ni wale sales team yake, baada ya kutengeneza leadership, kuwa na ile sales leadership skills nzuri, at the end of the day anakorofishana na wale watu wa timu yake, anawa discourage, baada ya kuimotivate team, baada ya kuipump team ikawa na ile hari ya kushinda muda wote, kama vile wanajeshi ambao wanatakiwa washinde muda wote, wawe na njaa muda wote, kwa sababu as the sales people sisi tunawatrain namna kuwa na njaa muda wote. Mimi hauwezi kuwa kwenye timu yangu ya sales kama una njaa. Kama umeshiba na kuambia sorry please, wewe umeshiba, sisi tuna njaa. Umeona? Kwa we produce watu ambao ni sales cheater. Kwa at the end of the day kwamba unakuta kwamba ulikuwa umeuliza swali lako kwamba kuna uhaba, kwa nini unaona kuna uhaba kwenye soko? Kwamba hilo ni tatizo kubwa kwamba kuna sales damage ya wengi kwenye makampuni mengi. Inawezekana pale unazungumza na Asteria, mtu anatuzama kwenye TV sasa hivi kwenye online kwamba maybe kwamba kampuni yake ina face the same situation.
Yeah.
Maybe yeye ana manufacturing company, maybe ana kiwanda kikubwa, maybe, lakini matokeo ni madogo. Wanatoa tu general assumption kwamba hali ya uchumi ni ndogo, ni mbaya sasa hivi, kwa hiyo sasa hivi mauzo, kumbe ni someone is sales damage.
Kumbe. Yeah, I get it.
Yes.
Asa hapo hapo hivi mtu asipo Asipohudhuria sasa kwenye mkutano huo, kama kampuni kubwa ambayo inategemea kweli kuwa na mafanikio kwenye mwaka huu na miaka inayokuja, ni kitu gani kikubwa sana ambacho anakuwa anakikosa?
Kitu ambacho kikubwa ambacho mtu anaweza akakikosa, na hii kweli kwa sababu huu sio mkutano wa kukosa, kama wewe ni sales manager au ni sales executive, kama ni business development managers, general managers, managing director au CEOs wa makampuni mbalimbali. Sio mkutano wa kukosa au kuweka excuse au kusema sitaweza kuhudhuria kwa sababu hii na hii na hii. Sio. Huu sio mkutano wa kufanya hivyo. Na endapo mtu imetokea amefanya hivyo, kuna hasara kubwa ambayo inaweza kutokea upande wake. Itatokea, sio kama eti inaweza kutokea. Itatokea. Sababu hii ni authority pekee, hii mkutano ni authority pekee ya sales people wanapata kukutana kwa pamoja, kuweza kushare the trend ya industry jinsi inavyoenda. Kwa the sales people all over Africa, all over the world wanakuja Tanzania kushare the experience, kushare the trend ya sales jinsi inavyoelekea. Na dunia sasa hivi unajua kumebadilika kidogo. Sasa hivi tukiangalia uchumi wa dunia umebadilika, siasa za dunia zimebadilika, maisha sasa hivi ya dunia yamebadilika, na dunia inabadilika kila siku. Kwa hiyo kama haupo tayari kwamba kujiequip na trend jinsi inavyoenda, inakuwa inakuacha.
Kujiupdate.